Hebu sogea. Hiyo pensi haina kitu kweli? Njoo nikukague kague.
Kwani vipi?
Shika. Huko mnakuwa na simu za mashemeji zenu.
Sikia ndo pange vicha au sio? Wewe inabidi uibuke pale alafu ka play part kilo safi au sio? Yaani play part kilo mbaya mwanangu.
Yeah.
Sasa kufika pale alafu naanza kuleta ngonjera au sio mzee?
Sasa usikie. Hapa tunafanya fanyaje jinsi ya kumchukua yule dada?
Oya, kila kitu kishapangiliwa, kila kitu kimeshakaa kwenye mfumo. Wewe ni kufika pale unasingizia kwamba unahitaji chumba cha kupanga, si unaelewa?
Sasa sikia mwanangu, wewe zingatia nini? Dakika 5 sitakuwa tumemonda sehemu.
Sema nini unasikia Konji? Mimi kama naenda pale kweli nampiga tantalila au sio? Kweli kweli nakaza. Ila nyinyi msichelewe kuja kwa sababu mimi najua nikishaingia tu pale kama hodi karibu. Huyo anakomaa naye, anajua ni faster tu nyinyi muibuke.
Baridi basi mwanangu jikatae.
Yes, Sergeant. Ndio. Niko kwenye maandalizi ya ndio kwenda kwenye operation. Ah, umeshafika? Basi sawa. Nipo tu ofisini hapa sasa hivi. Nimeitwa kidogo kwa nimeitwa na OCS hapo ofisini. Msubiri hapa dakika 2 nakuja. Vipi hapana?
Huyu mtu unamfahamu?
Dada, habari?
Salama, karibu.
Asante za hapa.
Nzuri.
Nilikuwa na shida moja, nilikuwa nahitaji chumba cha kupanga.
Chumba cha kupanga?
Eh.
Hapa?
Ndio, kama kinapatikana.
Hapana, hapa kwetu chumba hakuna. Vyumba vyote vimejaa.
Hamna hata nyumba jirani hapa labda wanayepangisha?
Labda jaribu kufika pale, siwezi nikajua. Jaribu kufika, pengine unaweza kupata chumba. Ila hapa kwetu.
Vipi, wewe unamfahamu?
Yes. Unakumbuka ile siku na kueleza kwamba kuna binti alitaka kufanyiwa uhalifu?
Ndio.
Ni hii hii sura.
Ndo huyu?
Naam.
Huyu ndiye Gizu ambaye nilikwambia kwamba kuna kijana amezuka anatenda vitendo vya kihalifu. Ni mtu hatari sana. Na kupatikana kwake tulitoa donge nono kwa wanakijiji. Na hii picha imeletwa na binti moja hapa ambaye ana mahusiano naye ya kimapenzi. Na hivi kabla tujaenda kwenye operation niliamua nipitie kwanza ili nijiridhishe na kuiweka akilini.
Kazi nzuri sana. Hapa nadhani tutafanya kazi yetu kwa usahihi kabisa kupitia hii picha.
Basi picha ichukue na ukae nayo. Ni mtu hatari sana. Sijui limezuka limetoka wapi. Kila tukiweka mitego hatumnasi. Lakini kwa sasa hivi tunakoelekea tuko katika hatua nzuri sana.
Nadhani mwisho wake ndio utakuwa umefika.
Oya mwanangu. Mwamba, kaa vipi mcheki basi aje kumwangalia kama ndo mwenyewe.
Mzee hapatikani.
Patikani? Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Wewe burudie mwanangu, wewe vipi wewe?
Sasa sikia, watu mpigie na nili fongo. Kazi tushamaliza. Aya sawa, hapa hapo kwa nyumba za mzee. Aya chap. Wazee anakuja muda si mrefu.
Huyo mateka yuko wapi? Koncho. Huyo mliomteka sio yeye aliyokuwa anatakiwa kutekwa.
Dula nimpigie simu akawa patikani. Na ndio maana tukakuita wewe ili uje uhakikishe yeye ama sio yeye.
Inaonekana mmekosea.
Kivipi yani?
Mimi nimeenda kumuona, sio yeye.
Kumbe tumeteka mtu sio yeye.
Mbona siwaelewi? Unataka kunichezesha sindimba uongo? Oya, sijawahi kufeli kwenye maisha yangu hata siku moja. Wewe mwenyewe unaelewa. Unaelewa kabisa mwanangu, michongo yangu yote ilivyo. Kuja kunitoa mwanangu, oya, umenitoa mwanangu town, mwanangu umenirudisha bushi. Nje nifanye kazi yako kwa uaminifu. Nimemaliza kazi yako unataka kunichezea oya. Wewe. Oya.
Gizo. Mimi nitawalipa mara mbili yake hiyo pesa. Jumatano jioni saa 11 jioni mfuate hiyo pesa. Nitawapatia.
Sikia Koncho. Wewe ndio uliyekuja na wewe ndio uliotuambia kwamba tuifanye kazi hii. Umeelewa? Sasa leo unakuja unatuchenchia kwamba sio mwenyewe. Sisi tunachohitaji ni pesa yetu. Kama unahitaji tuchenchiane mimi na wewe, mimi niko tayari kwa usahihi. Kwa sababu kazi niliyoifanya ni kubwa na mimi siwezi nikafanya kazi nikakopesha. Mimi ninachohitaji ni pesa yangu.
Ila si nishawaambia.
Oya. Leta keshi. Leta keshi.
Gizu. Mbona kama vile unasahau? Emkumbuka. Bifu la wewe, Nancy na Makalanga. Mimi ndio nilikusaidia. Kivipi unasahau?
Ni sawa. Fadhila baadaye, kipunga mezani. Wewe mwenyewe unaelewa.
Gizu. Jumatano jioni nitawapatia pesa yenu.
Koncho. Koncho. Wewe mimi ni mwanangu. Na ishu nyingi sana tumezipiga mwanangu pasipo kukorofishana. Umeelewa? Sasa kama hili umepanga njama na huyo mshikaji kwamba nini mtuchezee sisi au sio tufanye kazi ya bure hela ule wewe. Mwanangu hapo tutachenchiana. Na ni kweli mwanangu sitakuacha salama. Wewe unanijua.
Oya. Tunamaliza au tunabakiza? Nikamalize au?
Gizu. Naomba mwache huyo mtu. Mimi nitawalipa pesa yenu.
Bro,
Usinishobokee, sijakuuliza wewe mshambani.
samahani. Mimi nataka tu niwaambie kitu kimoja. Yule yeye hana hatia.
Acha kunishobokea mwanangu, unijui sikujui. Nitakukita beto oya. Sipendi ushamba mwanangu kwenye mambo yangu. Usinishobokee. Fara nini? Oya, Jumatano mwanangu saa ngapi? Saa ngapi?
Jumatano jioni saa 11. Jioni mfuate pesa yenu.
Oya, kujikataa.
Koncho. Yule mtu pindi mnamteka alikuwa na sura yako?
Ya, aliniona.
Inabidi uondoke hapo. Ili nimtoe.
Okay, ni shida.
Nimefika fikaje hapa?
Hapa nimekuleta mimi.
Ina maana wewe ndio uliotuma wale vijana walioniteka wanilete hapa?
Kuna watu niliwaona wakishuka kwenye gari wamekubeba wewe. Mimi nilikuwa kwa mbali. Kisha wakaingia ndani ya fence. Na mimi nikawa nimeruka fence kuingia mle ndani. Walikuwa watu kama watatu. Walikuwa na visu. Nikapambana nao sana. Nikawa nimewashinda nguvu wakanikimbia. Baada ya hapo nikakuokoa, ulikuwa umezimia wewe. Nikawa nimekuleta moja kwa moja mpaka hapa.
Basi sawa mpenzi wangu. Asante kwa msaada wako. Na hao vijana walioniteka siwafahamu kabisa. Maana ndo mara yangu ya kwanza kuwaona. Ni sura ngeni hapa kijijini.
Pole sana. Lakini kondoe hofu tu. Kila kitu kitakuwa sawa ukiwa na mimi.
Hapa ndo nyumbani kwako?
Ndiyo. Ndo nimepanga hapa na hicho chumba ndo ninachoishi mimi. Basi hakuna shida. Subiri nije. Sikia amani.
Karibuni, niwahudumie nini?
Asante. Kuna chakula gani?
Kuna wali maharage, wali nyama, ugali samaki, ugali nyama.
Mimi nipatie wali maharage, huyu mletee maziwa.
Hapana dada, mimi situmii maziwa. Naomba maji.
Changamka. Na wewe, unapenda kunywa maziwa?
Mimi maziwa situmiangi mpenzi wangu.
Ah, sawa.
Na lingine labda ni
Hapana, asante. Wewe dada. Njoo. Bei gani tudai?
3,000.
Sawa.